Tusiwabebeshe wananchi mzigo mkubwa kuliko hali ilivyo. Zoezi hili halipaswi kuwa mateso, linapaswa kuwa jambo la kulifurahia. Na kwa kuanzia, safari ni hatua. Anzeni kwa kuweka alama za kawaida, tutaboresha tu. Tunaweza tukabaki nyuma kwa sababu tunajikamua sana. Matokeo yake zoezi linaweza kugeuka kero. Lengo letu zoezi hili lisigeuke kero. Tusifanye vibaya, lakini lisigeuke kero kwa wananchi. Wasianze kukimbizana kwa sababu ya zoezi la watu la anwani za makazi. Ninatumiwa message nyingi sana. Waziri, waziri. Sasa bahati mbaya namba yangu inajulikana kila mahali. Wakati mwingine tabu hata kulala. Sasa kutokea Mbeya, nataka kuwaomba nchi nzima, zoezi hili lisigeuke kero. Zoezi hili linapaswa kuwa jambo la kufurahia kwa wananchi. Viongozi, ukiagizwa kufanya jambo na mamlaka pamoja na maagizo, tumia busara ulifanye jambo lifanyike vizuri, lakini bila kuwa bugudha kwa watu. Kwa sababu yako maeneo mengi tunajua halmashauri zetu zimekusanya zaidi ya makisio. Kwa hiyo hata bajeti zao zimefikia na kuna ilichobaki. Kwa hiyo wafuate utaratibu, tutumie mapato ya ndani, lakini pamoja na ushiriki wa wananchi wenyewe. Na hapa ni waombe wana Mbeya, na hili ni kwa nchi nzima. Sehemu zingine tunapendekeza kwa kweli namba za kwenye nyumba ziwekwe kwenye vibao au vibati ili zidumu muda mrefu. Lakini kama mazingira hayaruhusu kwa wakati huo, sehemu zingine walichofanya wamenunua rangi za aina mbili, rangi ya njano na rangi nyeusi. Ukipaka rangi ya njano ambayo haitolewi na mvua, ukaandika namba kwa rangi nyeusi, inapendeza pengine kuliko hata yule aliyeweka kibati. Kwa sababu baadhi ya maeneo vibati, kuta zetu hizi zimejengwa kwa mawe, kwa nini uwekaji wa vibati unasumbua? Na tunachotaka, tunataka tupate anwani ya kukufikia. Kwa hiyo nataka kushauri, tunaweza tukarahisisha, kanunuliwa rangi kwa pamoja, ili mradi ule uandikaji tukatafuta mtu ambao uandikaji ukawa unafanana, ili usipishane, ili hili zoezi liende. Maeneo mengi wamefanya na yamekwenda sawa sawa. Hata huko Ulaya ambako hii jambo limekuwa la miaka mingi, actually wenzetu wamefika mahali hata vibao baadhi ya maeneo hawaweki, wanatafuta jengo refu kwenye mwanzo wa mtaa, halafu wanazungumza nao, inaandikwa hapa sasa unaanza mtaa X. Tunachotaka alama ionekane, nikija nisihangaike kufika ulipo. Hiyo ndio, huko ndiko tunakotaka kwenda. Sasa sijaja kulilainisha, sijaja kutangua torati, nimekuja kuithibitisha. Sawa jamani, eh? Nimekuja kuithibitisha torati, lakini kwa namna ambayo kila Mtanzania alifurahie hili zoezi. Likifanyika hivyo, nataka niwahakikishieni litakuwa baraka, litakuwa la furaha, na kila mmoja atashiriki na mambo yatakwenda sawa sawa. Hili ndio kubwa kwangu. Nimeona Mbarali, kwa naangalia takwimu, kwenye uwekaji wa vibao wamefika 94%. Wameenda sana. Wengine wako 0, wengine 0.1, kana mwiza mkoa kulikoni Mbarali. Na kila wakati tunafanya vikao na wakuu wa mikoa, na kila tulikuwa tukizungumza Mbeya tunaambiwa Mbarali na shida, lakini ndio iliyofanya vizuri. Sasa inawezekana kuna siri zake. Baadhi ya maeneo mimi najua Kwa sababu watu wanakuwa pengine na migogoro ya ukaazi, wanatumia zoezi la anwani ya makazi kurasimisha mambo yao yanyooke. Sasa nataka tu kuwaomba kwamba kule kwenye migogoro msiwe na pressure. Migogoro ikiisha tutaweka anwani za makazi. Kwa sababu kama mnavutana, kwa mfano yako maeneo wanavutana, hifadhi sio hifadhi hivi, na rais ameamua baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa hifadhi ameapa kwa wananchi. Sasa yakishafikiwa na mkapewa, tutawapeni tu, kwa sababu hili zoezi mwezi huu tutalikamilisha, tunamkabidhi rais, lakini hatulifungi kwa sababu watu wataendelea kujenga, mitaa itaendelea kuzaliwa, barabara zitaendelea kujengwa. Kwa hiyo usiwe na pressure kwamba likishapita basi limepita. Hapana, hatulifungi.
Mheshimiwa Waziri, kwanza karibu sana katika mkoa wetu wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya kama unavyoona ni mkoa salama, na tuko humu nadhani na waheshimiwa madiwani wapo, si ndivyo jamani? Waheshimiwa madiwani simameni, niwatambue popote mlipo. Tuwapigie makofi mengi sana waheshimiwa madiwani. Mheshimiwa Waziri, naomba mkae. Pamoja na wenye viti wa halmashauri wa kutoka halmashauri mbalimbali, najua mko hapa wakiongozwa na naibu meya. Mheshimiwa Waziri, waheshimiwa madiwani tumekuwa tukifanya nao kazi vizuri, ndio maana hili zoezi linakwenda vizuri, ni kutokana na umoja na mshikamano uliopo katika mkoa wetu, pamoja na viongozi wa dini, viongozi wa kimila, viongozi wa serikali, waheshimiwa madiwani na waheshimiwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi pamoja na RS. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hatutegemei kufanya vibaya kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Na kama ulivyosomewa takwimu hapa, tumefanya vizuri mpaka tulipofika. Na ukiangalia katika kuingiza data tumefanya vizuri. Sasa tupo kwenye hatua ile ya kutengeneza vibao. Ziko changamoto mbalimbali ambazo zimeelezwa hapa, lakini naamini kwa maelezo aliyotoa Mheshimiwa Naibu Waziri Comrade Silinde, manake na sisi tutaweza kuangalia, japo kwa tumechangia zaidi ya milioni 300, lakini bado tutaangalia namna sasa ya kutumia pia na mapato ya ndani kuweza kukamilisha hili zoezi. Na dhamira yetu mpaka kufika tarehe zisizopungua tarehe 20 tuwe tumeshakamilisha hili zoezi kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, sisi pia kwenye masuala ya sensa tunajali watu wote. Kama unavyoona mkono wa kulia wa kushoto hapo kuna mtu anawatafsiria wenzetu wenye changamoto mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunakwenda na wote, watu wasioona, wale wanaoona, watu wenye changamoto mbalimbali za kusikia, lakini wote tunatamani kila mmoja aweze kuelewa kinachoendelea kwenye nchi yetu kwa sasa. Mheshimiwa Waziri, kipekee kabisa nikupongeze wewe kwa zoezi hili kubwa ulilopewa na Mheshimiwa Rais. Ni zoezi kubwa ambalo linaenda kuleta alama kubwa, na alama yenyewe kwa ajili ya kuisaidia nchi kuwa na maendeleo makubwa. Hakuna nchi yoyote duniani inaweza kupiga hatua bila kuwa na teknolojia ya habari. Na ndiyo maana kila mmoja, ukiangalia clip moja ya Mzee Mwande anamwelekeza mtu kwenda kupata chakula siku ya Christmas, alimwelekeza mpaka jamaa aligairi kwenda kupata chakula hicho. Kwa maana yake ni kwamba utafika kata sehemu kushoto, ukifika hapa ukuta gari bovu, utamkuta mtu mmoja mweusi mweusi. Yaani ni changamoto kubwa, lakini kwa sasa hivi Mheshimiwa Waziri, hali inavyoendelea kwa sasa kwenye mkoa wetu, watu sasa hivi unaangalia tu ni kwamba Mwakibete Road anapita zake anakwenda. Utanikuta hapa Mwakajoka Road, Usafwa Road, Mwashinga Road. Kwa hiyo mambo yanakwenda, na pia wananchi wengi wamepata fursa ya majina yao kutumika kwenye vibao. Maana yake ni kwamba pia hiyo ni fursa pia ya kuendelea kutangaza majina yao. Mimi niseme tu Mheshimiwa Waziri, utufikishe salamu kwa Mheshimiwa Rais. Sisi mkoa wa Mbeya tuko imara kwenye sekta zote.
Kwanza ni upongeze sana mkoa wa Mbeya kwa kazi nzuri walioifanya katika zoezi la anwani ya makazi. Hongereni sana. Pamoja na changamoto ambazo mmeziainisha hapa, lakini mpaka sasa hatua ambayo mmepambana nayo kwa kweli mmejitahidi sana. Kwa hiyo ni rai yetu na ni rai ya Ofisi ya Rais TAMISEMI ambao tunafanya zoezi hili kwa ukaribu zaidi na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, kwamba tutakapomaliza zoezi hili Basi ninaamini tutavuka malengo ambayo yamekusudiwa na hii kazi itafanywa kwa uaminifu mkubwa bila kudanganya katika takwimu ambazo zimekuwa zikitolewa. Sasa mimi niko hapa kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Comrade Bashungwa. Moja, ili zoezi wote mnatambua kwamba linahusu wananchi, na wananchi wanasimamiwa na sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo maana yake moja kwa moja zoezi hili ni la kwetu. Kwa hiyo tuna wajibu wa moja kwa moja bila kulikwepa kuhakikisha linafanikiwa. Sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tumefanikiwa mambo mengi. Kama tuliweza kufanikiwa kujenga madarasa 15,000 ndani ya miezi miwili, tutashindwaje hili kwa kushirikiana na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kuhakikisha kwamba hili linakamilika kwa ukamilifu mkubwa. Kwa hiyo mimi naamini linawezekana. Lakini pili, pamoja na kwamba hili ni jukumu letu, ni wajibu wetu sisi sasa kulilinda, lakini vile vile kulinda miundombinu ambayo inawekwa, vikiwemo vibao vya kwenye barabara vile vinavyoainisha makazi yetu. Kwa hiyo wakuu wa mikoa nchi nzima pamoja na wakuu wa wilaya kupitia kamati za ulinzi na usalama, tuna wajibu wa kuhakikisha ili zoezi sasa tunalinda miundombinu ibaki salama, na kwa sababu natambua kwamba zoezi hili litakuwa endelevu, manake sisi hatukwepi wala hatukwepeki kuhakikisha kwamba hili linatekelezeka.
Mheshimiwa Waziri, mkoa wa Mbeya kama ilivyo mikoa mingine inayotekeleza operesheni ya zoezi la anwani za makazi unaendelea na zoezi hilo katika wilaya zake 5 zenye jumla ya halmashauri 7 ambazo ni Busokelo, Chunya, Mbarali, Mbeya, Rungwe pamoja na jiji la Mbeya. Mkoa ulipokea maelekezo haya kupitia kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan mnamo tarehe 8 mwezi Februari 2022 kupitia kikao chake alichokiitisha kwa wakuu wa mikoa. Nasi kama mkoa tulijipanga kuanza zoezi hilo mnamo tarehe 11 mwezi Februari kwa kukutana pamoja kama mkoa na taasisi zake kwa ajili ya kuelekezana juu ya utekelezaji wa zoezi hilo. Mheshimiwa Waziri wa Habari, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa ilipokea pesa kwa ajili ya utekelezaji wa zoezi hili jumla ya shilingi bilioni 1,183 milioni 294 947 na senti 46 ambazo maelekezo ya serikali ilikuwa zielekee kwenye halmashauri zote ambazo zinatekeleza zoezi hili. Nayo furaha kujulisha kwamba Mheshimiwa Waziri, tulitekeleza kwa 100% agizo hilo na tulipeleka kama ilivyoonyeshwa kwenye jedwali la kwanza kwenye taarifa ambayo tumekukabidhi kwa kila halmashauri kila ambacho ilikuwa imepangwa kwa ajili ya kupokea. Mheshimiwa Waziri wa Habari, lakini katika utekelezaji wa zoezi hili pia halmashauri zetu zote 7 kwenye mkoa wetu wa Mbeya zilichangia zoezi hili la utekelezaji wa anwani za makazi jumla ya shilingi milioni 367,915 na 360 kwa ajili ya kugharamia shughuli zingine ambazo kwa pesa hizi zisingeweza kutosheleza pale ambapo ilikuwa inahitajika. Kwenye utekelezaji wa zoezi hili, Mheshimiwa Waziri, mkoa umeweza kuajiri jumla ya vijana wa kukusanya taarifa 2330. Kati yake wanawake walikuwa ni 1004 ambao ni sawa na asilimia 43 na wanaume walikuwa 1326. Zoezi hili pia lilishirikisha makundi mbalimbali wakiwemo watendaji wa serikali kwenye ngazi ya halmashauri, ngazi ya kata na ngazi ya vijiji, kwa maana ya watendaji wetu ambao wana dhamana wamepewa kuongoza katika maeneo hayo. Kwa hiyo walikuwa wanasaidia na vikundi vya vijana wetu katika zoezi hilo kwa utekelezaji.
Aye, oh. Kuitikia kwa vitendo Wa serikali awamu ya tano, Tanzania ya viwanda inawezekana. Hii ni fursa tuitumie wa Tanzania.